Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Ana John, natokea Bunju. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu sana sana sana. Mungu wa baba yangu wa kiroho Prophet Sanga, namshukuru. Namshukuru mno. Ilikuwa ni Jumanne nikapigiwa simu kuwa mamangu anaumwa sana, amelazwa. Ugonjwa wananiambia ana pressure, mara kifua kinawaka moto na nasikia kizunguzungu, na nimekuwa ni kawaida. Kwa hiyo mimi katika hali yangu ya kawaida nikiambiwa mamangu anaumwa, hakuna cha kukumbuka kusema labda nitaweza kuomba, inakuwaga ni ngumu. Nahisi kuogopa nikiangalia kwetu mbali, na mimi sina la kufanya, huwaga nasimama akili yangu inafunga kabisa. Lakini nikakaa nikawaza nifanye nini, cha kufanya sina hapa. Nikafikiria nifanye nini, ikawa siku ya kwanza, ya pili. Kuna zile namba ambazo wanaziwekaga, hata siku moja mimi huwaga sizikumbuki kuwa ninaweza nikaomba msaada kwa watu hapa hapa kanisani, lakini akili ikanijia papo hapo usiku, nikapiga, mara namba nyingine hazipatikani. Mwingine nikampigia akapokea, akasema niko njiani, subiri nikifika nipe nusu saa. Hiyo nusu saa ilivyofika nikapiga, hazipatikani tena. Nikasema sasa hivi niache nilale mpaka asubuhi. Na asubuhi hiyo nafikiri hawa watu nao wanaotaka nifanyie maombi mama yangu sasa hivi watakuwa na kazi. Nikasema hivi ikifika saa 5 tu muda wa mchana asubuhi ile ngojea nipige. Bahati nzuri nilivyopiga tu nikampata, nikawapata, nikawashirikisha. Nikasema niwatumie namba, wakasema hapana, unamwamini Mungu? Nikamwambia ndio. Sasa tutakuombea, tutamuombea mamako kupita wewe. Wakamuombea na nikaamini. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili niko mahali hapa leo. Namshukuru Mungu, mamangu ameruhusiwa na amepona, yuko nyumbani. Namshukuru Mungu sana.
Kanisa, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya uzima. Kwa hiyo sasa hayupo tena hospitali, amepona na yuko nyumbani.
Amepona. Na kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwa sababu kusimama mahali hapa pana ugumu wake, asikudanganye mtu. Unaweza ukawa na ujasiri wa vitu vingine, lakini kusimama mahali hapa ni pagumu. Mimi hiyo hali ya kuumwa mamangu mara kwa mara waga inatokea na kulazwa mara kwa mara inatokea. Lakini kitu ambacho ni kikubwa ambacho siwezi kuficha ni kwa sababu siwezi kuomba, ninaposikiga mamangu anaumwa tu, nachana karatasi naandika jina lake, alafu natafuta brochure yoyote naweka. Nikishaweka naamini Mungu wa babangu utamponya. Siombi, sifanyi chochote. Nacho mshukuru Mungu, uwaga anapona na naruhusiwa kwa kuandika tu, kuweka kwenye brochure tu. Lakini kwa leo niseme Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda huo, umetujenga na umetupa maarifa pia. Yamkini kuna baadhi yetu hatuwezi kuomba, tutakuwa tunaandika tunaweka kwenye brochure. Mungu akubariki sana mama, tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako.
Amina.
Amen. Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.